Yes, dakika 90 safi kabisa kwa Young Africans ziliweza kumalizika kwa wao kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars kutoka pale Singida, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na George Ambangile, mchambuzi wa soka huyu, yeye ameonekana kukoshwa zaidi na King Mayele ambaye amefunga hat-trick leo. Lakini vipi, amezungumza nini kuhusiana na Meddie Kagere? Na ameweza kuchambua mchambuzi huyu mkongwe wa soka hapa nchini Tanzania akisema kati ya dakika 45 bora ambazo Yanga wamecheza msimu huu katika ligi mpaka sasa, walicheza na swaga, ufundi, sanaa, maarifa, energy. Kwenye mfumo wao wa 4-2-3-1, Aucho Bangala na Faisal katikati ya uwanja ndio waliamua mechi. Siku zote kwenye mpira kitu muhimu ni space, na viungo watatu wa Yanga walikuwa wanapata space haraka na kwenye kati sahihi. Matokeo yake viungo wa Singida Big Stars walikuwa wanafukuza kivuli uwanjani. Pembe tatu zilikuwa nyingi. Kila sehemu ya mipira ulikuwa baina ya viungo hao watatu. Singida Big Stars nafikiri kama hawakuwa tayari katika hii mechi, walikuwa wapo slow, pasi hazifiki, wanachelewa kufika kwenye action nyingi za mpira wa kwanza na hata kwenye mipira ya pili, hasa kwenye kiungo na pembeni ya uwanja. 4-4-2 yao ilikuwa wazi sana, hasa kwenye mistari yao yote mitatu, ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Shida yake nini? Kiweza kuuliza hapo George Ambangile, mchambuzi wa soka. Lakini Singida Big Stars wakiwa na mpira wanakuwa mbali sana kupigia pasi na wakipoteza wanakuwa mbali sana kufunga space, na hapo ndipo Yanga walipokuwa wanatoa adhabu, adhabu ya magoli, adhabu ya kuwanyima mpira Singida kwa muda mrefu. Yanga walitafuna space. Kipindi cha pili baada ya Hans kufanya mabadiliko ya shape kutoka 4-4-2 na kwenda kwenye 4-2-3-1, Kaseke akiingia katikati ya uwanja akiunganika na Ndemla pamoja na Bruno. Wakiwa na mipira wanakuwa 4-2-3-1, wakipoteza wanakuwa 4-3-3. Nia kubwa ni kupunguza utawala wa Young Africans katikati ya uwanja, na kwa kiasi kikubwa ulifanya Singida Big Stars kipindi cha pili kuwa imara. Not hat-trick kwa King Mayele, umaliziaji wa kiwango cha juu kwa magoli yote matatu Faisal Aucho Bangala, hasa kipindi cha kwanza. Kama mpenda soka utaenjoy performance yao. Nico Jan aliwapa uhai Singida Big Stars hasa kwenye ushambuliaji. Lomalisa ameendelea pale alipoishia dhidi ya Club Africain kwa performance yake. Kibwana naye ni moto. Kagere kirahisi angepiga hat-trick leo kwa nafasi tatu nzuri alizopata kufunga moja, mbili kakosa. Yes, full time. Hivyo ndivyo ilivyo. 4-1 na wanaongoza ligi hivi sasa. Vipi, unafikiria nini kuhusiana na ushindi wa Young Africans kwa Singida Big Stars mchezo uliopita wakiikamia Simba Sports Club 1-1? Vipi, unafikiria nini? Yanga si bora kuliko Simba Sports Club au unafikiria nini kuhusiana na hawa jamaa wawili ambao wamekutana kwa siku ya leo? Just tuambie hapo